العلم هو النور الهادي والمفتاح لكل الخير، من يرد الله به خيرا في الدين يفقهه فيدري.
Bismillahi rahmani rahim.
نفهم بالعلم القرآن، بالعلم يزيد الإيمان، وبه يمتاز.
Mpenzi msikilizaji, nikukaribishe tena katika somo letu la mirathi, na leo mada yetu ni kuhusu mifano ya mirathi ya babu, yaani jinsi anavyorithi. Kumbuka, kitu cha kwanza cha kuzingatia ni kutazama, je, huyu marehemu hakuacha baba? Kwani ikiwa marehemu ameacha baba, basi babu hatopata kitu chochote katika mali ya maiti, anakuwa mahjub bil ab. Sawa, tuje katika mifano halisi. Mfano, marehemu ameacha mke wake na mtoto wake wa kiume na babu yake tu. Hapa babu utamrithisha vipi? Jawabu, babu hapa hana isipokuwa fungu lake 1/6, sudus 1/6. Sababu ni kuwa kuna mtoto wa kiume ambaye anarithi kinachobaki kwa uasaba, na mke anapewa fungu lake 1/8, kama unakumbuka darasa za nyuma. Mfano wa pili, marehemu ameacha mume wake na ameacha mjukuu wa kike anayetokana na mtoto wa kiume wa marehemu, na vile vile ameacha babu. Sasa ukitakiwa kumrithisha babu hapa moja kwa moja ni kwamba babu atarithi fungu 1/6, na kila ambacho kitabakia baada ya mume kuchukua haki yake na mjukuu kuchukua haki yake, yeye babu hapa atakuwa na kitakachosalia kama ni asaba. Kule kachukua fungu na katachukua kitakachosalia, na mume yake ni robo, kwa sababu kuna kizazi cha marehemu, na mtoto mjukuu wa kike yeye fungu lake ni nusu, kama unakumbuka darasa za nyuma, na lazima tupitie darasa za nyuma ili tufahamu za mbele. Mfano wa tatu ni pale marehemu anapoacha kwa mfano mke wake na babu yake. Hapa babu itakuwa yeye atarithi salio kinachobakia kama ni asaba, na mke atapewa. Kwa nini? Kwa nini babu arithi kinachosalia? Kwa sababu marehemu hakuacha kizazi, la mtoto wa kiume wala wa kike wala wajukuu. Na mke utampa robo vile vile, kwa sababu marehemu hana kizazi, kama tulivyozungumza huko nyuma. Naomba tufikie hapo. Tumwomba Mwenyezi Mungu taufiki. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.